Bwana, mambo vipi?
Naitwa Saidi Jacob Chilala, mimi mshabiki wa Yanga Danga Afrikani. Nawaambia watu wa Simba, kwanza tunawapiga tano hizi kama kawaida yetu.
Bwana tafadhali.
Tano hizi kama kawaida yetu.
Ah, usilete mazoea bwana.
Na lingine anasema Benchika huyu ameahidi akishinda atanunua kahawa bilika zima.
Amesemaje?
Atanunua kahawa bilika zima kunywisha washabiki wa Yanga.
Akishinda yeye au
Akishinda Simba. Lakini mwambie mimi nampiga 5-0. Zile zile. Ndani nje nampiga 5-0. Dabi ya kesho kutwa.
Na nyinyi mkishinda tano mtafanya?
Mimi kama kawaida yangu nachinja mbuzi pale, tunachinja ng'ombe.
Ng'ombe kabisa.
Kama kawaida yetu. Kuna watu wanakula supu, wanakula nini?
Bwana, nyumbani kwako hao jamaa wanapafahamu?
Wanapajua wote hao.
Jamaa bwana, hebu sogea, mmesikia ahadi yake bwana?
Wanapajua.
5-0 kamfunga lini Simba bwana? Yeye ndo kala chuma 5-0.
Ah, yani wewe
Kula 5-0. Si yeye kamfunga Simba.
Asiseme historia ya nyuma.
Bado nne.
Asiseme historia ya nyuma. Tunakwenda historia ya mbele.
Hebu mkumbushe vizuri hizo nne.
Kuna chuma 4 FA hujazilipa bado. So unapiga piga kelele.
Ile zilikuwa 4-1.
Nikatoa wapi?
Ile nusu finali. Zilikuwa 4-1.
4-1.
Bwana, unasikia bwana?
Nimemsikia hawa kila siku Simba watu wa maneno. Maneno wa kazi yao.
Nyewe watu wa Yanga hamna maneno.
Maneno tunayo lakini na uhakika tunao. 5-0 tunawapiga.
Hebu tutajie wachezaji kadhaa ambao unafikiri watafanya makubwa katika mechi hiyo.
Pale kuna Chama, kuna Max Nzengeli. Yaani hao mbele kwanza. Kuna Dube, kuna Baleke wako pale. Ah, wote watakimbia hapa. Na ni kawaida yao, maneno maneno. Kwanza kikosi chao bado hakijakomaa. Kikosi chao hakijakomaa. Yaani yote tunaonea huruma kuingia uwanjani. Labda wajifiche. Kawaida yao kutia mpira kwa pani hao washazoea. Watu wa Simba hao.
Sawa. Filipo Cyprian, bwana, hichi kijiwe kimenoga kweli kweli na watu wana hamu ya kuzungumzia mechi hiyo ya DerbyYaKariakoo. Lakini nirejeshe kwanza matangazo kwako, kama muda unaruhusu basi sisi tutaendelea hapa. Ubishi unaendelea hapa nyuma. Huyu conductor. Filipo, huyu conductor. Bwana, hebu tuambie wewe unasema wewe upo upande gani?
Ame mnyama mimi naweza kwa nani Yanga bwana wewe. Yanga anazia wazee.
Ah, yes, tuambie. Kwa hiyo tarehe 19 hiyo itakuwa.
Hiyo tarehe 19 si hatuwezi kufungwa mara nne mfululizo.
Mnashinda?
Ah, kama kawaida yetu tunapiga bao mbili wanaenda kupumzika. Waanze kunywa supu mapema afu mkalale, lakini lazima mpigwe bao mbili.
Wewe conductor wa kuelekea wapi?
Gongo la Mboto.
Kutokea wapi?
Temeke.
Haya bwana. Bwana, huyu ni conductor wa Gongo la Mboto kutokea Temeke, amemaliza hivyo.